Mambo vipi jamani, karibuni sana kwenye hii video na tupa mnaendelea salama, na tumekuwa katika series ambayo ninaonesha jinsi ambavyo nimesaidia nywele yangu ikaweza kuwa hivi ilivyo imejaa, na pia jinsi ambavyo huwa natunza nywele yangu, na pia leo nawakumbusha kuhusu maji ya vitunguu jamani. Hivyo ndivyo mimi huwa nafanya, nasaga vitunguu namna hiyo jinsi ambavyo mnaona kwenye ile video nyingine. Alafu baada ya kufanya hivyo, kwanza unahitaji kitunguu kimoja, na ukishamaliza hivyo unakamua yale maji ya vitunguu jinsi ambavyo unaona hivyo kando. Na nakwambia hivi kwa sababu maji ya vitunguu yamenisaidia sana, kwa sababu maji ya vitunguu yanasaidia nywele yako kuweza kujaa, na pia yanasaidia nywele yako kuweza kuwa na mvuto na muonekano mzuri. Baada ya hapo sasa, ukishakamua maji sasa ni kuchanganya na mafuta uyapendayo. Sio lazima ukaweze kutumia yale mafuta ambayo unayaona hapa. Mimi natumia mafuta ya mnyonyo pale, na pia mafuta ya nazi, mafuta ya mzeituni. Yaani mimi huwa nachanganya na mafuta aina mbalimbali. Lakini kama una mafuta ya nazi sawa, kama una mafuta ya mzeituni au mnyonyo sawa. Sawa sawa, au kama una mafuta ya parachichi pia ni sawa. Mimi huwa nafanya hivyo. Na jinsi ambavyo unaona nywele yangu ndo hivyo imejaa. Nywele yangu haikuwahi kuwa hivi. Na tena kitu ambacho ningependa nikuambie, hakikisha unafanya hivi kwa mwendelezo. Si kwamba nimefanya kwa miezi michache au mwaka mmoja ndo nywele yangu ikaja ikawa hivi. Hapana, nimekuwa nikifanya kwa mwendelezo kwa muda mwingi. Nakumbuka nilianza kutumia maji ya vitunguu miaka 4 iliyopita nakwambia, na nimeona matokeo mazuri na ninafurahia sana. Na pia unajua safari ya utunzaji wa nywele unahitaji kuwa na uvumilivu, na pia si kwamba tu unapaka haya maji ukaweza kutegemea kwamba utapata matokeo mema. Lazima pia ukaweze na kuwa na hulka nzuri sana ya kutunza nywele yako na kuilinda nywele yako. Mimi ni mtu ambaye niko makini sana katika utunzaji wa nywele yangu. Na baada ya hapo unachanganya kwenye kopo hili, na hatua inayofuata tunachemsha maji ya moto ambayo tunaenda kuweza kufanyaje, kutumbukiza hilo kopo lenye lina mchanganyiko wetu. Sababu ni kwamba tunafanya hivyo kwa sababu unajua kwamba maji na mafuta haviwezi kuchanganyikana. Kwa hivyo maji ya moto yatasaidia yale maji ya vitunguu na mafuta yakawezaje, yakaweze kumix vizuri. Sawa, mixology nzuri sana. Sasa mimi ni mtu ambaye niko makini sana na chochote ambacho kinafanyika kwenye nywele yangu. Mimi siwezi kuruhusu mtu yeyote akaweze kunivuta nywele yangu, na mimi ni mtu ambaye nimejifunza kuweza kulinda nywele yangu, kuweza kujisuka mitindo miepesi. Kwa hivyo asilimia kubwa utakuta kwamba ni mimi ambaye nahudumia nywele yangu. Jamani, kama umekuja hapa mara ya kwanza, na kuomba ukaweze kufanyaje, kubofya kwenye kitufe kimeandikwa subscribe, kulike video na kukomenti pale na kulike video. Kama ni mtandao wa TikTok pale juu unabofya alama jumlisho, unateremka, una like, una comment, una favorite na una share na watu wengine. Facebook vile vile pale juu kuna alama ya follow button, like, comment na kushare na watu wengine. Kwa hivyo unaweka kwa dakika chache, inaweza kuwa dakika 5 hivi, labda dakika 8 hivi katika yale maji. Sasa hapo tayari sasa mafuta yenyewe yapo tayari. Unayafanyaje? Unashake vizuri, alafu ni muda ni wa kufanyaje? Ni wa kupaka kwenye nywele yako na kwenye ngozi ya kichwani, na huku unafanyaje? Una masaji vizuri sana, ukahakikishe kwamba kila unywele unapata haya mafuta, huu mchanganyiko mzuri. Hivyo hivyo unafanya hivyo, unaona una masaji vizuri. Alafu kama unaweza kuacha ikaweze kukaa ndani ya nywele yako kwa muda wa labda usiku wote. Sawa sawa, unaweza kufunika na karatasi vizuri, ukaweze kufunga vizuri, au unaweza kukaa nayo, labda unaweza paka kama asubuhi, ushinde nayo hadi jioni, ukaweze kusuuza vizuri na shampoo, na tena ucondition nywele yako. Conditioner ni kitu cha muhimu sana katika utunzaji wa nywele yako. Ndio inaweza kuweka unyevu katika nywele zako. Kwa hivyo asanteni sana kwa kutazama video yangu. I'll see you in my next one. Kwa heri na upenda sana.